Tupate kufundishana, si ni sawa? Pokeeni salamu kwa mke wangu mama pasta, yuko sehemu za bara kule, lakini nimeona watoto hapa, nafikiri wamewekwa kwa basi wakaja, lakini mama amewasalimia sana mkulima huyo, na tunaongea, huenda ikawa yuko around. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuongea mtu ambaye sijaonana naye, si ndio bwana? Nitawaambia baadaye nikishaonana naye labda, lakini nimeona watoto sijui wamewekwa kwa basi wakachukuliwa, siwezi jua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kwa kile ambacho Rua alikuwa amemaliza nacho. Ujumbe wangu tu bado leo inahusu matoleo, lakini leo tunaangalia jinsi watu wanavyotajirika. Je, watu wanatoa nini ndio watajirike? Na wanatoa kwa nani ndio watajirike? Na ilianza vipi? Haleluya! Ndiyo sisi tujitenge na kafara za wapumbavu kama inavyosemwa katika Mhubiri 5:1. Leo nitazungumzia hiyo, lakini kwanza kabisa ile stori ya Rua ni nzuri sana. Vijana wetu mlio hapa, ninaomba musikize wazazi wenu. Wakati mzazi anaongea, tafadhali sikiza. Kijana aliambiwa vizuri, usiruke mpaka juu, itayeyuka. Yeye akajifanya mwamba wa kuruka sana, mwisho mabawa ikang'oka na shida ikampata. Hata sisi pia siku za leo tunaonya watoto wetu, usifanye hivi kijana, usifanye hivi msichana, lakini unakuta bado tu wanafanya vile vile. Haleluya, haleluya! Simama kwa miguu yako, nishukuru kwa ajili ya neno. Baba, wewe ni mwema siku zote. Nimesimama mbele za wanao, naenda kuongea nao, kuwafundisha neno lako. Baba, neema yako iwe juu yangu. Naomba ufunuo Yesu, naomba mwongozo, ili nisije nikadanganya au kusema ya kwangu, bali nipeane ujumbe wako jinsi ulivyonituma. Walio mbele yangu Baba ni wanadamu, watoe upofu wa ndani, watoe uwete wa ndani, na kila kilema kilicho ndani yao kikaondoke, ili wakapate kulipokea hili neno kwa njia ya sawa na takatifu. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Keti tu.